Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa shilingi bilioni 19.6 kwa ajili ya mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP mkoani Njombe. Kati ya fedha hizo, jumla ya shilingi bilioni 4.360 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo majengo ya madarasa, maabara, mabweni, bwalo la chakula, jengo la utawala na nyumba za walimu katika shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Njombe ambayo imekamilika. Hayo yamebainishwa tarehe 17 Julai 2025 na afisa elimu sekondari mkoa wa Njombe Mwalimu Nelasi Mulungu, ambapo amesema pia bilioni 1.6 imetolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya mkoa ya Amali ambayo inaendelea na ujenzi katika wilaya ya Ludewa. Mwalimu Mulungu amesema kuwa serikali imetoa zaidi ya bilioni 12.638 kwa ajili ya ujenzi wa shule 20 za kata katika mkoa huo wa Njombe. Pia amesema kuwa serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mingine katika mkoa wa Njombe ikiwemo ujenzi wa mabweni, nyumba za walimu pamoja na matundu ya vyoo.
Mradi wa SEQUIP katika mkoa wetu wa Njombe umetuwezesha kupokea shilingi bilioni 19.6 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Miundombinu ambayo imejengwa kwa fedha hizo, tumeweza kujenga shule za kata mpya 20 na shule moja ya mkoa kwa ajili ya wasichana, pia shule ya amali ya mkoa. Shule hii ya wasichana ya mkoa tumeweza kujenga kwa shilingi bilioni 4.3 na shule ya amali nayo tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 600. Pia kwa kupitia hii programu ya SEQUIP tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 176, maabara 60, mabweni 61 na majengo ya utawala 22. Vile vile tumeweza kujenga vyumba vya tehama 20, nyumba za walimu 36 pamoja na matundu ya vyoo 430. Kwa kupitia mradi huu wa SEQUIP tunashukuru serikali yetu tukufu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kutokana na fedha hizi tumeweza kupunguza umbali wa wanafunzi ambao walikuwa wanatafuta kujiunga kidato cha kwanza. Kwa hiyo umbali ule umepungua, sasa wanaweza kupata kwenye maeneo ambayo yako karibu na wanakoishi. Vile vile tumeweza kuondokana na upungufu wa miundombinu. Hapo awali tulikuwa tuna wakati wa kupeleka wanafunzi kidato cha kwanza kulikuwa na machaguo mawili, chaguo la kwanza, la pili mpaka la tatu. Lakini kwa sasa watoto wote ambao wanafaulu mtihani wa darasa la saba wote wanaanza shule kwa pamoja. Kwa shule yetu ya wasichana tumeweza kudahili kuwasajili wanafunzi 416 ambao wanasoma masomo ya sayansi kama ilivyo lengo la SEQUIP kuwaboresha ujifunzaji na kwa wanafunzi wa kike. Kwa hiyo hii shule ya wasichana ya Njombe imeweza kupokea wanafunzi 416 kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita. Vile vile kwa programu hii kama ilivyo malengo yake, tumeweza kufundisha sasa masomo ya sayansi kwa vitendo. Tumeondokana nadharia na nadharia kwa kuwa sasa kuna maabara za kutosha ambazo zimejengwa. Na vile vile katika programu hii walimu wa masomo ya sayansi pamoja na tehama wamejengewa uwezo ili kuendana na mabadiliko ambayo yapo katika nchi yetu. Kwa kuangalia katika shule ya amali ambayo tunategemea zitaanzishwa hivi karibuni, tutapata sasa shule ambayo itaandaa vijana kwa ajili ya kuwa na umahiri na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao. Na shule hii tunayo moja na iko halmashauri ya Ludewa. Programu hii imeweza kuwajengea uwezo walimu kuangalia mambo mtambuka na kuwasaidia wanafunzi kuishi katika mazingira salama ya shule, kuwajenga watoto kujitambua na kujiamini na kuwafanya wawe raia bora wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.